Suleiman Nankulia ametangaza utaratibu mpya utakaotumika katika shughuli za manunuzi katika vyama vya msingi vya wakulima wa korosho. Utaratibu huo unawataka viongozi wa vyama vya msingi kutoa taarifa za fedha na ununuzi kila wiki kwa afisa ushirika wa wilaya, hatua ambayo itasaidia kubaini matumizi mabaya ya fedha za wakulima. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na wakulima wa zao la korosho vijiji vya Mpunda na Ngongo wilayani Tandahimba, mwenyekiti huyo amesema utaratibu unaotumika wa kuwasilisha taarifa za manunuzi kila baada ya msimu kuisha unasababisha viongozi kutumia vibaya fedha za wakulima ambao wanapata hasara, na kwamba kwa mfumo wa kuwasilisha taarifa kila wiki utasaidia kubaini matatizo mapema.
Kama wewe unataka ushirika, fanya kazi kwa uadilifu, lakini ole wake atakayefanya. Mkakati wa mwaka huu, kila baada ya wiki moja, kila chama cha msingi kitawasilisha taarifa zake za manunuzi na zitawasilisha taarifa zake za fedha kwa afisa ushirika wa kata. Lakini taarifa hiyo ni lazima wapeleke afisa ushirika wilaya, imfikie mkurugenzi, mwenyekiti na DC.
Kwa upande wao wakulima wamesema katika msimu uliopita viongozi wa vyama vyao wamesababisha hasara kwa kukosa bonasi, hali ambayo imeathiri kilimo chao msimu huu.
Longolongo haifai. Kwanza mimi nimetoa kura yangu kulilia ninyi watoto wangu, mfanye shughuli zetu, mtuongoze vizuri. Leo mnatufanyia longolongo, sababu iko wapi? Nalia.
Tuliumia sana kwa sababu palishafikiwa, walivyoenda kule wakachukua hela ya bonus, ikuonyesha bonus wamelipa mpaka kuisha na watu bado hawajawamaliza watu.
Basi kwanza wenyewe walianza makundi, ikawa kila mtu pale ametoka tofauti na lengo. Kwa maana ni kwamba mwenyekiti kama mwenyekiti yeye alikuwa anatembea wakati wake, yani kufuatilia hapo, wakati huo walikuwa hata kwenye ofisi utendaji hafiki.
Kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Asante sana Adam Malima kwa taarifa hiyo. Watanzania mnaombwa kuendelea kuchangia madawati mkoa wa Dar es Salaam kupitia akaunti namba 24110000404 Harambee Madawati Tanzania Trust iliyopo benki ya NMB tawi la